Na nje ya Tanzania, Ikupa Mwambenja. Okay, ninayo taarifa ambayo inamhusisha Yamungu Mengi ambaye alikuwa nchini Kenya, namzungumzia Komando wa Yesu, hilo ndo jina maarufu kabisa. Alikuwa nchini Kenya kihuduma, amefanya mengi mazuri na baraka kweli kweli, na sasa amerejea nyumbani Tanzania na ameachia kazi nzuri kabisa, Moyo Wangu, ambao umekuwa ni wimbo ukiwaliza watu wengi sana, na watu wamekuwa wakiendelea kuhudumiwa kwa sehemu kubwa sana. Mapokeo ni makubwa, na nimemtafuta kuweza kuzungumza hapa ndani ya Church Breakfast, Komando wa Yesu.
O kaka, kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu safari yangu ilikuwa ni nzuri, japokuwa nilienda kwenye changamoto zile za maandamano zilikuwa zinaendelea, lakini bado sio mbaya, maana matukio yalikuwa ni zaidi ya sita ambayo itakiwa nifanye kule, lakini mwisho wa siku ilibidi tu nifanye matukio mawili tu na kurudi mara moja Tanzania kwa sababu ya kupisha ile hali ambayo ilikuwa inaendelea kule ya maandamano. Lakini namshukuru Mungu, na baada ya kurudi nimefanya maandalizi na nimeachia wimbo mpya ambao unaitwa Moyo Wangu, wimbo ambao unawaliza watu wengi sana huko TikTok, huko YouTube, yani watu wanalia sana sana. Kwa namtukuza Mungu na namshukuru Mungu, maana ni kwamba anayewaliza sio mimi, bali ni kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya ule wimbo ya. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, mialiko kama kawaida. Mialiko kama kawaida, tunaendelea kupiga kazi ya Mungu, kuchapa kazi ya Mungu. Kwa hiyo yote kwa tunashukuru Mungu kwa yote. Ya, kwa hiyo ndio hivyo kakaangu, tuko pamoja sana na tuendelee kuombeana.
Mialiko kama kawaida, Komando wa Yesu anazungumza hapa baada ya kurudi nyumbani Tanzania na kazi yake nzuri ya Moyo Wangu imeendelea kuponya mioyo ya wengi sana na kuendelea kuhudumia watu wengi sana kwa namna ya kipekee.